Katika kiki zote Diamond na Zuchu walizofanikiwa, hii itakuwa ya kwanza. Sababu sasa Juma Lokole aache kazi kwa vigezo vipi? Hii Zuchu, Diamond, Juma Lokole na hao wengine, I think hii ni drama.
Tukibaki hapo hapo kwenye mahusiano, kuna mahusiano ya dada yetu hapa ambaye tunamuongelea sana, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hivi raundi hii ni project ama raundi hii ni kweli kabisa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz, Zuchu na WCB basi?
Kuanzia siku ya jana mpaka nalala nilikuwa naona dalili zote za kwamba hii ni kiki. Inawezekana Zuchu ana project yake, kwa hivyo hii anaitumia kama kiki kwa ajili ya project yake ipokelewe kwa urahisi. Lakini pia asubuhi nilivyoamka leo kuna vitu vinazidi, yani kuna vitu vinaenda viral zaidi. Naanza kufikiria kwamba inawezekana sio kiki, inawezekana hawa watu wawili, namaanisha Diamond pamoja na Zuchu, inawezekana wako kwenye ugomvi mkubwa sana wa mahusiano. Kwa hiyo inanipa mashaka kwamba huenda hawa watu wawili wako kwenye ugomvi mkubwa sana kwenye wa mahusiano yao. Na kama sio ugomvi ni kiki, basi katika kiki zote Diamond na Zuchu walizofanikiwa, hii itakuwa ya kwanza.
Watu wanasema kwamba wanatumia kiki hii kwa ajili ya kumzima Harmonize na kiki yake ya mahusiano. Hivi hii imekaaje kwa mziki wetu wa Bongo Flava kwamba lazima wafanye kiki mradi wafanye project yao? Imekaaje hii mzee wa fact?
Sifikiri hicho kitu kwamba Diamond na Zuchu wanaamua kutengeneza hizi drama labda kwa ajili ya kuficha kiki za Harmonize pamoja na Abigail Chams. Mimi sifikiri hicho kitu. Ni vitu tu vimetokea, vimekutana, basi mambo yametokea. Sasa kwa sababu Diamond sio mwanamuziki ambaye yupo karibu na Harmonize na wana tofauti, sisi tunaanza kuunganisha doti. Lakini Diamond hana muda kuanza kufikiria kumzima Harmonize kwenye kiki, hana huo muda.
Tunamwona Zuchu ameweza kufuta bao yake pale neno WCB. Kwa maana hiyo anamaanisha kwamba hayupo tena WCB, na WCB wana vipengele vyao pale ukitoka. Tuliweza kumuona Harmonize alitoka akawa amelipia hela, na tukamwona Rich Mavoko alivyotoka aliweza kuacha akaunti yake ya YouTube. Tukimwangalia Zuchu akitoka WCB kweli hivyo vipengele ataweza kuvimudu na ataweza kusimama Zuchu kama Zuchu peke yake bila WCB?
Hawezi kusimama Zuchu kama Zuchu. Akitoka ujue basi kuna mtu, kuna backup nyuma ambayo inamsaidia kutoka WCB. Lakini kitu kingine mimi niseme, Zuchu akitoka WCB hasara kubwa sana iko kwa WCB. Kwa sababu WCB alishatoka Harmonize ambaye alikuwa ni mwanamuziki mkubwa pale, akatoka Rayvanny ambaye alikuwa ni mwanamuziki mkubwa pale. Ukichukua sasa hivi ukilinganisha wasanii waliobaki WCB, hakuna mwanamuziki anayemfikia Zuchu, labda Mbosso kidogo tunaweza tukasema wanashindana na Zuchu, lakini Zuchu ni mwanamuziki mkubwa pale WCB. Kwa hiyo kitendo cha Zuchu kuondoka WCB, manake nguvu inazidi kupungua pale WCB, kitu ambacho si afya katika lebo ya WCB.
Ukubwa wake Zuchu WCB ndo sababu ya Zuchu kuwavimbia Wasafi kwamba anaondoka, mara leo hii agombane na Diamond.
Ukubwa unaweza ukachangia kwa sababu huwezi kuanza kufikiria kutoka kati wewe bado hujawa mkubwa. Actually Zuchu ni msanii mkubwa, sio msanii mdogo. Kwa hiyo kutoka WCB yeye, kunaweza kuwa kuna vigezo vingi ama sababu nyingi ambazo zimemtoa, but mimi napata mashaka sana bwana. I think hizi ni drama tu watu wanazitengeneza.
Drama tunamwona Juma Lokole naye anasema kwamba leo anaacha kazi.
Hicho ndo kitu ambacho kimeanza kunipa mashaka kwamba naanza kufikiria kwamba huenda hizi ni drama tu, kwa sababu hasa Juma Lokole aache kazi kwa vigezo vipi?
Anasema kwamba Zuchu sijui ana kwa bosi.
Sifikiri hicho kitu. Sifikiri hicho kitu. I think bana, mimi nahisi hii ni drama. Hii Zuchu, Diamond, Juma Lokole na hao wengine, I think hii ni drama. Yaani mawazo yangu na akili yangu inanituma kabisa hizi ni drama wanazitengeneza.
Kwa tutegemee kazi kwa Zuchu.
Tutegemee kazi kwa Zuchu, kama sio kwa Zuchu, kwa Diamond Platnumz. Umesikia Diamond amesema anatoa
albamu ya Bongo Flava before mwezi wa Ramadhani, au ndio hii drama ambayo inatengenezwa sasa hivi?
Of course Diamond ametangaza kutoa album mpya. Kwa hiyo huenda maandalizi ya album ndo haya yameanza kutengenezwa sasa hivi.
Kwamba sasa tunaanza kutengeneza kiki, tunaanza kwenda mjini. Kwa hiyo inawezekana yote haya yanatengenezwa kwa sababu ya hiyo album inayokuja ya Bongo Flava, lakini Diamond pia ametuahidi kufanya vizuri sana katika muziki, katika albamu yake ya Bongo Flava. Amesema atatoa nyimbo kali kuliko hata Yatapita, Zuena, hizo zote zitakuwa Kwa hiyo hiyo lugha inatupa tafsiri kamili kwamba huenda hii album ikawa imeshiba kweli kweli, na Diamond hajawahi kufeli kufanya muziki mzuri, hajawahi kufeli, hajawahi kufeli kabisa.
takataka.
Kwa hivyo tukae tu mkao wa kula tuisubirie hii album, lakini yeye pia asitumie kiki sana kuitambulisha album yake ama project yake. Diamond ameshakuwa mkubwa, hizi kiki anatakiwa awaachie watoto wadogo, akina Harmonize, akina Rayvanny, sio kina Marioo, sio kina nani, ndio awaachie hizi kiki. Yeye adili na kiki kubwa kubwa na project kubwa kubwa ambazo zinaweza kumfikisha mbali na zikampelekea kufanya vizuri.
Diamond Platnumz aachane na masuala ya kiki. Hivi ili swala la kiki la kutengeneza drama mtandaoni, kwa upande wako Mr. Pimbi, hivi lina faida gani kwa wasanii na linawapunguzia nini wasanii? Maana tunaona sasa hivi kila msanii akitaka kufanya jambo lake lolote lazima atafute kiki ili mradi jambo lake alifanye. Hivi ina faida gani kwa mziki wetu wa Bongo Flava?
Faida ipo na faida zipo. Kama unatengeneza kiki ambayo inaendana na project, hakuna ubaya. Kwa mfano, kiki nyingi kama umezichunguza za Diamond pamoja na Zuchu, nyingi wamekuwa wakitambulisha nyimbo ya pamoja. Kiki ya namna hiyo haina tatizo. Kiki mbaya ni ile unafanya kiki ambayo haihusiani na project yako. Hiyo ndio kitu kibaya. Kwa mfano hapa sasa tunazungumza mahusiano ya Diamond na Zuchu kuvunjika. Tukija kusikia wimbo ni wa mapenzi, unatushawishi tunasikiliza. Si umeelewa? Kwa hiyo wale wanakuwa wamefanikiwa lengo lao. Mbaya ni ile kutengeneza kiki alafu huna project, huna kitu ambacho unakifanya, hiyo kiki yako haiendani hata na project zako. Kwa hiyo unakuwa kama ume waste time tu.
Tukibaki hapo hapo WCB, kuna tetesi ambazo zinajiri sasa hivi kwamba Lavalava na yeye na WCB mkataba wake umeisha. Na tukimwangalia Lavalava sasa hivi yani 2024, ukimchukua Lavalava na D Voice, ukimwangalia mtu ambaye ametengeneza namba nyingi sana 2024 pale WCB ni D Voice. Sasa hivi nasikia kwamba Lavalava mkataba wake umeisha na WCB hawahitaji tena kuongeza mkataba wake kwa Lavalava kwa sababu hamna kitu ambacho anawaofa sasa hivi. Hii ni kweli?
Sio kweli.
Sio kweli. Hivi ukiangalia muziki wa Lavalava umekaaje sasa hivi?
Unalipa kwa sasa hivi.
Kweli?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Lavalava ametoa Tajiri, Kibango, na ile nyingine ni nini? Ana Tajiri, ana Kibango, ana hii nini? Ana almost nyimbo 4 kwa mwaka jana 2024 zimefanya vizuri. Msanii kuwa na almost nyimbo 4 au 5 kwa mwaka ambazo zimefanya vizuri ni jambo jema, ni kitu kizuri kabisa na ni mafanikio mazuri. Kwa kwangu mimi kwa mwaka 2024 mimi namuona Lavalava amefanikiwa, Kibango imefanya vizuri, kuna ile nini Maji imefanya vizuri, ngoma zimefanya vizuri za Lavalava kwa mwaka 2024. Labda hapa katikati 23 hivi, 22, 21 ndo kidogo Lavalava aliteleza, lakini hii 2024 Lavalava alifanya vizuri. So hata kama ikitokea labda mkataba wake umeisha, hawahitaji tena kurenew, I think Lavalava atafute maisha mengine.
Ataweza Lavalava kusimama mwenyewe? Kwa sababu unaanza kuniambia Lavalava amefanya vizuri, ana nyimbo 4 pale WCB. Kwa msanii kama Lavalava wa WCB kutoa nyimbo 4 hiti ni so kitu kikubwa sana, sababu ukimwangalia nani Mbosso, tukianza kuhesabu hiti za Mbosso 2024 ni nyingi sana. Ukihesabu hiti za D Voice ni nyingi sana, na ni msanii upcoming WCB. Sasa Lavalava akitoka WCB pale ataweza kusimama mwenyewe kama Wasafi tu alishindwa kuitumia nafasi?
Kwanza kutoa hiti nyingi sana haimaanishi, unaposhindwa kutoa hiti nyingi sana haimaanishi kwamba wewe sio mkali.